Uchimbaji madini kwa muda mrefu umehusishwa na uchimbaji haramu na chapa inayosisitiza changamoto kubwa zinazozunguka shughuli hii. Aina hii ya uchimbaji madini inazua wasiwasi mkubwa duniani kote, hasa kuhusu afya ya binadamu kutokana na kuenea kwa matumizi ya zebaki, yani mercury. Zebaki na chuma kizito ama chuma nzito zinajulikana kuwa na athari zake za sumu ambayo inahusiana na saratani, ila wachimbaji hawana njia nyingine ya kupata fedha isipokuwa hiyo inayohatarisha maisha yao. Judith Cherono Omondi alijitosa katika maeneo ya ukanda wa dhahabu ya Nyanza na magharibi mwa Kenya, na sasa anatuletea ripoti hii maalum ya migodini.
Inapatikana katika kaunti ya Migori, haswa katika kaunti ndogo ya Nyatike Kaskazini. Ni kituo kidogo cha ununuzi cha Osiri. Eneo hili ni muhimu kihistoria kama eneo la ugunduzi wa kwanza wa shaba nchini Kenya, kabla ya kupatikana kwa dhahabu na uhuru wa nchi. Hata hivyo, katikati ya urithi huu tajiri, wafanyakazi wa madini ya dhahabu huvumilia matatizo makubwa. Uchimbaji dhahabu hutokea katika kaunti ndogo sita za Migori. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo, hasa wale wanaochimba madini, wanakabiliwa na umaskini mkubwa badala ya ustawi. Zefrin, kazi inalipa fedha chache mno licha ya kuwaweka wahusika hatarini, ila ni sharti wakidhi matakwa ya msingi.
Maxi hapo ndio sijanunua lakini kwa uzuri inatakikana utumie. Unaweza kupata 1,000, 2,000 kwa siku.
Caroline Atieno anasafidiana kwa masimulizi na Sefrin.
Nimeanza kufanya hii kazi miaka 88 mpaka saa hii. Kuna wakati nilienda hospitali kama ni mgonjwa, niliambiwa iko kufanya na mercury kwa miaka mingi sana, alafu daktari akaniambia enda mpumzike kidogo na hii mercury. Ningepewa ruhusa, lakini hata kama ningepewa ruhusa, kazi ni ngumu. Nilianza kurudi tu kazi yangu kabla ya kupona.
Mbali na wanawake hao wawili, yupo Melkio Dera katika eneo lake la kazi kwa dahari ya miaka.
Changamoto ambazo huwa tunapata hapa shimoni ni unapata kama kuna maji, alafu pengine stima inapotea inarudi, inapotea inarudi. Marafiki wangu wengi wamekufa, wamepoteza maisha yao kutoka hapa shimoni. Hata kuna mwenye alikufa kando yangu.
Katika mgodi wa Bondo iliyoko katika eneo bunge la Rarieda la kaunti ya Siaya, uchimbaji madini unatekelezwa hapa Ramba, Eagles au San Martin. Jina hilo lilipewa na mmiliki wake wa awali. Cha kufurahisha ni kwamba licha ya shughuli zinazoendelea za uchimbaji madini, hali ya hewa bado ni safi. Wachimbaji madini hapa wanafahamu jinsi sekta hiyo ilivyozifaa idara nyingine. Kumekuwa na ripoti za hivi karibuni za vifo katika migodi ya karibu. Caroline Adhiambo alifiwa na mumewe katika kisa hicho.
Asubuhi alitoka kwenda kazi, kufika saa 4 hivi kaniita kwa simu ati mzee amekufa. Kuenda nimepata amekufa kwa ukweli. Ni vile ile baruti wa Chinese walikuwa wamepiga kwa nguvu, ndo mchanga ikaporomoka kawapata ndani ya shimo, akakufa hivyo.
Takwimu za hivi punde katika Februari mwaka huu zinaonyesha kuwa sekta ya sanaa ya uchimbaji wadogo nchini Kenya inaajiri zaidi ya wafanyikazi 250,000 na asilimia 40 ni wanawake.
Asilimia 60 ikishirikiwa na wanaume na vijana, huku ikisaidia maisha ya angalau watu 800,000. Serikali ya sasa imeanza mchakato wa kurasimisha sekta hii ambayo imekuwa ikiitwa haramu kwa muda mrefu.
Of course, we haven't been regulating them for a while, but now that we are formalizing them and we are aware that they are operating, we are aware of their plight, their challenges. One of the major reasons for forming cooperatives was for them to access, say, funds from the government, to access maybe equipment from the government, as and when these programs or incentives are rolled out.
Issues to do with mining in this country are covered in a Mining Act, which was enacted in 2016. So it is that Mining Act that spells out how mining should be managed and operated in Kenya. And of course, we also have accompanying mining policies and mining strategies. So I would say that for a long time, Kenya has not had mining as a major sector to which can promote economic development. Despite of us having a lot of resources.
Kuna wasiwasi unaozunguka uchimbaji wa dhahabu, ikiwa ni pamoja na hatari za kiafya kutokana na matumizi ya zebaki, uchafuzi wa mazingira na vifo katika migodi.
But the biggest problem we have with gold mining is the process, the way it is done. First, like here in Vihiga, most of it is done in Kaimosi Forest, Kibiri Forest. So there is a lot of destruction, deforestation. So like, for example, us here, if you go to Kibiri, Kaimosi Forest, you'll find there's a lot of destruction that is going on. So it's having a major environmental impact. The biggest concern is the land degradation, because they have to dig big holes, big shafts. In fact, some of the holes they dig here, they are as long as 1 kilometer underground, even 3 kilometers.
Kati ya Agosti mwaka uliopita na Agosti mwaka huu, Chuo Kikuu cha Eldoret, hasa idara ya sayansi ya mazingira na usimamizi wa maliasili inayoongozwa na Profesa Odipo Osano, ilifanya utafiti kuhusu uhifadhi wa zebaki katika uchimbaji wa dhahabu ndani ya ukanda wa dhahabu wa Kakamega.
So in a nutshell, from this study, it was clear that we were able to identify various metals, heavy metals, manganese, lead, and of course mercury, which were present in concentrations which are indeed just harmful if a human being is exposed. Because like mercury can just penetrate also through the skin.
The mercury vapor goes up in the atmosphere, and when breathed in, that could be toxic. But also when mercury goes in the air, it at one point it will fall back via rain or dust and be deposited in distances away from where the evaporation happened. At the same time, the remnants of everything is normally passed through water to the receiving water bodies, the rivers and the streams and the rivers. And then this has a way of contaminating the environment. Then mercury elicited various toxicities or problems, health problems, including kidney and the nervous system, that is the brain, the spinal cord, And if it happens on a woman that is pregnant, then the possibility of birth defect, we call it teratogenesis, teratogenic possibilities. So you may end up with abnormal babies.
The Mining Police Unit was formed to assist our work, mostly for compliance and enforcement, to ensure that there is compliance, and where the enforcement needs to be done, they come in to assist us to do what needs to be done.
We shall no longer allow illegal operators, those people who are just doing their business without following the laid out procedures. And we shall continue this operation, not only here in Kilifi, but across the country.
Wachimba migodi wana matumaini kwamba hatua hizi zote zitapoanza maisha yao yatakuwa bora. Lakini kwa sasa wanaendelea kuchimba, kazi pekee wanayoijua. Judith Chibwana Omondi, NTV, Kakamega.